Mtazamaji, wakati huo huo, serikali imeonyesha umakini wake wa kupalilia moyo wa kufurahia utamaduni miongoni mwa Wakenya. Hatua hiyo imewezeshwa kupitia hafla maalum zinazoandaliwa na Wizara ya Utalii. Nicholas Wambua alihudhuria mojawapo ya hafla hizo katika ukumbi wa Bomas na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni densi ya kusherehekea kijana wa jamii ya Kalenjin ambaye sasa anajiunga kwenye kikundi hiki cha Moran. Bila kufanyiwa sherehe hii, hana ruhusa kwa vyovyote vile kutangamana nao. Yeye hutoa ng'ombe wa kuchinja kisha kutorokea msituni hadi sherehe hii ikamilike.
Na lazima sasa kama haruhusiwa anapokoswa anaambiwa enda bana ingia. Na kuna kiboko ya kutandika, anaingia sherehe ya mtu bila kufanya chafanya hiyo sherehe, hata kama ana mzee, hata kama na mzee, sasa lazima akimbie. Hawezi karibia kabisa.
Shughuli hii inaendelea katika jamii hii kama njia ya kukuza tamaduni, inaleta umoja na kuwatayarisha vijana kwa maisha ya usoni.
Inafanya vijana ambao wametahiri kufanya kazi kwa bidii, kutafuta mali ili waweze kufanya sherehe kama hiyo, kutafuta mali ili waweze kusomesha watoto yao kwa njia.
Upande huu ni jamii ya Elgeyo wanajitayarisha kumpa mtoto jina. Katika hafla hii, vinywaji vya kienyeji kama vile tembo ya busaa hutayarishwa na wazee. Vinywaji hivi hutiwa kwenye kibuyu maalum na kupitishwa kwa kila mmoja, waume kwa wake. Vinywaji hivi vina dawa kadhaa za kienyeji za kukabili magonjwa mbalimbali. Ni njia mojawapo ya kumpa mtoto jina katika tamaduni za Elgeyo, na hii leo wanafanya jambo hili kwa kutumia tamaduni hizi zao. Mtoto akishapewa jina, wazee hawa huanza sherehe kwa nyimbo na densi. Wametimiza desturi rasmi. Kilichovutia zaidi ni njia hii ya kuwasha moto katika jamii ya Marakwet wakitumia vijiti viwili. Walitumia njia hii kabla ya kupata viberiti na umeme, lakini hadi sasa wangali wanaitumia kama njia ya kudumisha utamaduni wao.
Hata wengine bado na maintain hiyo utamaduni kutumia hii biriti wa ndani ya interior katika Marakwet ndani ndani.
Wizara ya Utalii imechukua jukumu la kutunza tamaduni za kila jamii hapa nchini kwa kuandaa maonyesho ya utamaduni. Hivi sasa zikiwa jamii 11 zimekamilisha maonyesho katika ukumbi huu wa Bomas.
We will continue to support the identification, the recognition, and the preservation of cultural and heritage sites that will provide funds for the setting up of cultural centers.
Wito wa jamii hizi tatu, Marakwet, Elgeyo na Tugen, ni mmoja: serikali wasaidie kudumisha utamaduni. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, Nairobi.